Sakata hili la jezi limeonekana kuwa ni jambo gumu, lakini afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amesema mfupa mgumu ambao umewashinda kula fisi wao wanautafuna kama mkate tu, ni mrahisi, na wanaendelea na kampeni yao kuhakikisha kwamba hakuna jezi feki ambazo zinavaliwa ndani ya viunga vya Tanzania zinahusu klabu ya soka ya Simba. Mfupa mgumu uliokushindeni sisi tutaula kama mkate. Ulikuwa na maoni yako kuhusiana na hili? Kwanza tuwapongeze Simba kwa kuweza kufanya doria na kuweza kuweka msako kabambe na kukamata jezi feki ambazo zinahatarisha chapa na brand ama zinahatarisha brand ya klabu ya soka ya Simba.
Ya, kwa lazima wapewe pongezi, lakini kabla sijawapongeza pia, mpaka hilo tatizo limetokea, manake wao wametengeneza mazingira hilo tatizo kutokea. Yaani loopholes zilikuwepo, kwa kuna mashimo ambayo yalitengenezwa ili huyu mtu aweze kwenda kutoa kopi kirahisi. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka, kuna siku Ijumaa iliyopita wakati jezi zimezinduliwa, tulikuja kujadili kuhusiana na research tuliyofanya kuhusiana na Simba. Ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili. Tulizungumza kuhusiana na research ambayo nilifanya, na kwenye research ambayo nilifanya ilionekana kwamba jezi za Simba zilizokuja kwa awamu ya kwanza zilikuwa ni 300,000 peke yake. Maana yake zilikuwa haziwezi kutosheleza soko la Tanzania. Ukishatengeneza deficiency, yani kutengeneza mapungufu kwa walaji, maana yake walaji itabidi watafute njia mbadala ya wao kupata jezi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tobo la kwanza ambalo Simba walilitengeneza kwa watu kutoa jezi feki. Lakini tobo la pili ni umetoa jezi zote zina watu wa uchumi labda wa kati au uchumi wa juu peke yake, haujamfikiria mtu wa uchumi wa kati, haujamfikiria mtu wa uchumi wa chini. Kwa hiyo hili linakuwa ni tobo la pili, kwa sababu wewe ulichokiangalia ni mlaji wa aina moja, lakini kama unaweza ukatengeneza mazingira ya kila mlaji kupata anachostahili, ni rahisi sana kuziba mianya sasa ya hawa watu ambao wanachukua kopi za jezi wanaenda kupeleka kule mkoani. Na kule mkoani hawezi kuuza bei kubwa kwa sababu watu wa mikoani wengi wao uchumi wao ni wa kawaida, kwa hiyo wanaenda kutengeneza jezi ambazo wataziuza kwa bei rahisi. Kwa hiyo kuna sehemu mbili ambazo Simba, sio tu Simba, Yanga pia pamoja na klabu zingine wanastahili kufikiria. Lazima wakati unatoa jezi ufikirie vipato, utofauti wa vipato vya walaji wako, ufikirie uwezo wa kuweza kulisha watu wako wote na kutosheleza soko lako. Ukiweza kufanya hivyo vitu viwili, utakuwa umepunguza 90% ya watu kutoa kopi. Na mtu akitoa kopi hapo sasa, hata ukimpeleka kwenye vyombo vya sheria inakuwa ni rahisi zaidi kwako. Kwa sababu gani? Yani hana sababu yoyote ya kufanya hivyo. Lakini sasa hivi unaweza ukashangaa, unaenda mshtaki mtu, anakuambia, atakupa sababu, mimi siwezi mtu hawezi shabiki wa Simba hawezi kufikia hiyo bei, umeweka hiyo bei. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ambayo kwa tunatengeneza bidhaa iwe inaenda kwa watu wa vipato vyote. Tusiangalie kwamba
Ukizungumza wa vipato vyote unamaanisha kitu gani? Yaani mfano ile jezi ya Simba
inauzwa 45,000. Kuna mtu mshahara wake ni 70,000 kwa mwezi.
sasa ikitolewa ya 20,000 sitakuwa na ubora tofauti na ile 45,000.
Exactly. Na sio tatizo. Yaani ninaposema kwamba utoe madaraja tofauti, maana yake kila jezi itakuwa ina ubora wake. Unaweza hata kutoa jezi ya 200,000, lakini unajua kabisa nina walaji wangu 20 watanunua jezi za 200,000 200,000.
Kwamba kuna ile VVIP, kuna VIP,
Yes, unaelewa, kama ambavyo tiketi zinauzwa. So sijui kama naeleweka vizuri. Pia hata jezi zinaweza zikawa designed kwa kiwango hicho.
kwamba zote zisiegemee. Sasa Ngoso, kweli ukitoa jezi 20,000 kuna mtu mwingine anapokea, umetuzungumza 40,000, lakini akiona kuna option ya 20 si atakimbilia moja kwa moja kwenye 20 badala ya 45,000.
Ukiona anakimbilia kwenye 20, maana yake ndio uwezo wake ulipo. Lakini mtu mwenye uwezo wa 100,000,
Sio kulazimisha soko kwamba
hapana. Yaani wewe unachokifanya unatengeneza jezi kulingana na walaji wako. Kuna mmoja anaweza akanunua jezi ya 200,000 na ni uwezo wake. Na ndio maana hata leo hii kuna nguo inaweza ikawa inauzwa 200,000 na kuna nguo zinafanana vile vile, lakini nyingine inauzwa 20,000, inauzwa labda 40,000, na kuna yule wa 200,000 atauza na 40,000 atauza, kwa sababu kila mtu atakula kulingana na mfuko wake. Kwa hiyo kuna watu ambao wana vipato vidogo wanalazimika kutumia nguvu kubwa kuipata jezi. Kwa hiyo unaenda kuathiri maisha yao mengine, jambo ambalo sio zuri, kwa sababu football inastahili kutengeneza maisha ya furaha kwa watu, sio stress kwa watu.
Lakini mpira wa mchezo wa miguu ni starehe.
Yeah.
Kwa nini usiwe tayari kugharamikia starehe hiyo kwa gharama yoyote ambayo ipo?
Starehe pia zina madaraja.
Yaani sio kwa sababu ni starehe basi watu wote wawe na uwezo wa kumudu starehe hiyo.
Sawa, nimekuelewa. Ngoso Msigwa amepiga kwenye madaraja. Sawa, ni maoni mazuri. Hii sasa unadhani kufanya hivyo inaweza kuepusha hii ya hizi jezi feki
Na Yasin, nazungumza kwa experience ambayo ipo Kariakoo.
kuchapishwa hivi?
By the way, mimi nimekuwa ni mtu ambaye nazunguka sana soko la Kariakoo. Kwa ninachokizungumza ni kitu ambacho nakutana nacho Kariakoo, na pale ndipo ambapo ni jiko lilipo. Maana yangu ni kwamba ukienda Kariakoo unakutana na bidhaa ya kila mtu. Na ndio maana lile soko linakuwa kubwa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu linapokea kila Mtanzania, kila Mkenya, kila Mganda, kila Mkongo.
Naam.
Na kwenye hii soko la jezi utaenda leo, wiki ya kwanza utaona jezi inauzwa 45,000. Wiki ya pili, baada ya mwezi lazima utakutana na kopi inauzwa 20,000. Klabu haipati chochote pale. Sio, unaelewa vizuri?
Naam.
Sasa kwa nini tutengeneze loophole ya watu binafsi kujinufaisha wakati klabu inaweza ikatengeneza mazingira ikapatikana jezi ya 20,000 na wao wakapata? Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba umeweka jezi ya 45,000, badala ya kuuza kopi milioni 5 unauza kopi milioni 1. Sio, unaelewa vizuri? Kwa mantikio utakachokipata ni kwenye zile kopi zako original tu peke yake, lakini kuna mtu anaingia kwenye black market anatengeneza kopi za jezi, kitambaa chake kinaweza kuwa ni kizuri tu, lakini yeye anaenda kuuza 20,000 20,000, ambao Simba hawapati chochote, lakini yeye ataenda kupata ule mzigo wote. Kipi bora? Utengeneze madaraja upate asilimia kwenye kila daraja na watu wako wote waridhishe, au utengeneze jezi za daraja moja kubwa upate kwenye daraja moja kubwa, halafu black market ikuonyeshe kwamba wao wana jezi mkoani.